Karibu sana kwenye kahawa. Leo bwana nimechoka kidogo, sijisikii kuinywa hii, acha nitakunywa baadaye tunavyozidi kuendelea, kwa sababu hata hivyo nimekunywa kidogo, nahisi kama niipe nafasi iweze kuzunguka kidogo mwilini. Aisee, nimetamani leo kuzungumzia kitu kingine ambacho ni moja ya changamoto kubwa ambayo watu wengi tumekuwa tukipitia, na kutokana na experience yangu ya watu wengi ambao naishi nao, kujifunza kutoka kwenye maandiko, kujifunza kutoka kwa wazungumzaji ambao naishi nao. Kuna swala la msingi sana ambalo natamani tujifunze wote kwa pamoja kwa dakika chache siku ya leo. Natamani tujue jinsi ya mahusiano na mawasiliano, au niseme hivi, jinsi ambavyo mawasiliano yanakuwepo kwenye mahusiano, na pengine changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwenye mahusiano ambazo ni matokeo ya watu kushindwa kuwa kwenye mawasiliano mazuri. Nimeoa, naishi na mke wangu, nayaona, najifunza pia kila siku. Na kwenye maisha ya ndoa tunasema wanandoa siku zote ni watu wa kujifunza vitu vipya, lazima tulikubali hilo pia. Lakini sidhani kama ni mimi peke yangu, pengine kuna watu wengine wanayaona mambo ambayo yapo katika umri huo ukubwa, ambao ni vizuri tukiyashare kwa pamoja. Sasa kujifunza kwangu pia kunasaidia kuboresha ndoa yangu kila kukicha, kitu ambacho natamani pia na wengine waweze kujifunza. Sasa moja ya kitu ambacho ni kigumu sana na cha msingi sana ni mawasiliano. Na watu wengi hatuwekezi kwenye mawasiliano, tunawekeza kwenye vitu vingine, lakini tunasahau kwamba msingi tumeuacha. Mawasiliano kwenye mazungumzo ya kawaida, mawasiliano kwenye mambo mbalimbali ambayo tunakuwa nayo kupitia simu, kupitia ishara, kupitia lugha kwa maana ya kuzungumza, ni vitu vya msingi sana ambavyo lazima tujifunze na tuvifanyie kazi. Sasa migogoro mingi au mifarakano mingi inatokea kati ya mtu na mtu wake, nikimaanisha mtu na mpenzi wake, kwa sababu watu wengi kwenye mahusiano hatufahamu wenzetu wanafikiria nini. Nikimaanisha wanaume wengi hatufahamu wanawake wanafikiria nini, na wanawake hawafahamu wanaume tunafikiria nini. Nitazungumza kutoka kwenye mtazamo wa kiume pengine, lakini pia ni mtazamo wa jumla sana ambao hata kwa upande wa kina mama hautokuwa tatizo. Jinsi ambavyo wanaume tunafikiria, tunasema kwenye kufikiria wanaume ni rational, yani tunatamani tufikirie kitu kimoja moja kwa moja kwa wakati mmoja. Fikra yetu mara nyingi imejengwa na sense of aggressiveness, yani wanaume tuna ile hali ya kudominate, hali ya kusema kwamba sisi kwenye familia tuna lead, tunaongoza, ni vichwa vya familia. Kwa dhana ya mwanaume kuwa kichwa cha familia inaonyesha wazi kabisa kwamba mwanaume ni decision maker kwenye familia. Lakini changamoto inayokuja ni kwamba jinsi ambavyo mwanaume anawaza ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo mwanamke anawaza. Wanaume tunafanya mahusiano au mawasiliano yetu kwa kutumia nguvu zaidi. Ndio mahala ambako thinking yetu ipo, tunasema aggressiveness. Lakini pia tunafikiria kwenye kitu kimoja sana. Saizi kwa sababu tunazungumzia kahawa, akili yangu yote inakuwa kwenye kahawa kama mwanaume. Kwa hiyo sisi mara nyingi tukiwa tunafanya kitu, tunafanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Lakini mwanamke ana uwezo kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa inakuja tu pale ambako kuna vitu mwanaume anatamani kumuona mwanamke anavifanya, lakini kwenye tabia za kiume. Mathalan, akihitaji kuongea na mtu wake, anatamani aongee na mtu wake akiwa amekaa, ameacha kila kitu, alafu wanajadiliana. Kwa mwanaume inakuwa inampa nafasi na uhuru zaidi wa kuweza kuona amekiwakilisha na amekiwakilisha vema kile ambacho anataka kukifikisha kwa mwenzie. Lakini kwa mwanamke ni kinyume. Mwanamke anaweza akajikuta anaongea na mume wake huku anapika, huku anaosha vyombo, huku anaongea na swaiba wake, pengine jirani amekuja na vitu kama vile. Kwa matokeo yake ni ngumu sana mwanamke pia kuelewa kwa nini akae chini na kuzungumza na mume wake. Yeye anaamini kwenye kuzungumza inaweza kuwa ni sehemu ya uendeleaji wa kazi nyingine. Wanawake kwa kuwa affective, mwanamke anafikiria katika vitu vidogo vidogo sana. Mwanamke anafikiria kwenye zawadi ndogo, Mwanamke anafikiria kwenye kumwambia tu asante au kumtakia siku njema na vitu kama vile. Sisi hatuko huko. Hayo sio mambo yetu. Sisi tunaangalia tu labda familia imekula, watoto wameenda shule na vitu kama vile. Sasa migogoro mingi huwa inakuja kwenye jinsi ambavyo mwanaume anatakiwa aweze kuincorporate thinking ya mwanamke kwenye thinking yake, na mwanamke aweze kufanya vile ambavyo yeye anahisi kwamba anaweza. Tuna masimulizi mengi. Tunaona kuna watu ambao wanafikia hatua wanakuwa na migogoro, wanavunja ndoa zao tu kwa sababu ya matumizi ya dawa ya meno. Tunaona wengine wana share experience zao. Kama mwanaume ana tabia ya kuminya dawa ya meno pale juu, mwanamke anataka dawa ya meno iminywe kuanzia chini. Ni vitu vidogo lakini vina picha kubwa na vina impact kubwa kwenye mahusiano yetu ya kawaida. Au pia mwanamke anatamani amuone mwanaume wake anafikiria katika mtazamo ule ule wa kike na kuona kama ataeleweka zaidi, wakati mwanaume pengine anafikiria katika mtazamo wa kiume na kuona kwamba ataeleweka zaidi. Tukae chini tuweze kupunguza migogoro kwa kuona jinsi gani ambavyo kwanza tunawasiliana kwa kutambua signs, kwa kutambua tabia ambazo wenzetu au wenza wetu wanakuwa nazo, lakini kwa kuangalia matumizi ya lugha. Mwanamke kimaumbile ni anapenda sana kuongea. Yaani ni kiumbe ambaye wanasema is flippant by nature, anapenda sana kuzungumza. Yaani kuongea ni sehemu ya mwanamke. Mwanaume kimaumbile anapenda sana kuwa mkimya. Pengine ndio hiyo inayotokana na maumbile yetu. Sasa kuna kipindi mwanamke anaongea, anataka mwanaume amjibu, wakati mwanaume anasikiliza ili akimaliza kuongea ajibiwe. Au anataka amalize kila kitu alafu yeye ndo amjibu. Wakati mwanamke anapoongea sana anahisi kama kadharauliwa. Mwanaume akija kujibu anahisi kama anasumbuliwa. Kwa hiyo kwenye mahusiano kuna jinsi ambavyo lazima mkubaliane tu, mtawasiliana vipi. Vinginevyo mtakuwa na migogoro kila siku. Najifunza, naendelea kujifunza. Najifunza kwa Dr. Myles Munroe, alifundisha jinsi ambavyo wanaume wanafikiria na jinsi ambavyo wanawake wanafikiria. Najifunza kwa wanazuoni wengine, najifunza kwa psychologist, najifunza kwenye maandiko tofauti ambayo watu wanaashia. Rudi nyuma, angalia mahusiano yako. Anza kujifunza jinsi gani ambavyo utaweza kuwa unahusiana na mwenza ili pengine kupunguza migogoro mingi ambayo inatokea katika mahusiano ambayo tunakuwa nayo. Tofauti na pale, kila siku utakuwa mtu wa kuwa na stress. Kama sisi tunafikiria kiume, tutoe nafasi kidogo na wanawake waweze kuelewa tunafikiria nini. Lakini pia na wanawake watupe nafasi ya kuelewa sisi kama wanaume huwa tunafikiriaje. Kwa kufanya vile tutatafuta ground, common ground ya kuweza kualign communication zetu. Kuna kipindi unarudi nyumbani umechoka, lakini mwanamke ana mambo yake tu, anakusubiri kwa hamu. Uko mlangoni tu alishakutupia maneno yake. Alishaanza na kupa taarifa kwa sababu hataki kulala nayo. Lakini kumbe wewe kama mwanaume ulitamani ukae chini kwanza muweze kuzungumza, umeshindaje, habari ya kazi, ukioge, upate chakula, alafu ndo mtu akwambie taratibu kwamba kuna hili na hili na hili na hili na hili. Lakini kabla mjafika huko umeshapewa madongo yako au taarifa ambayo wewe unaona ilikuwa ni mapema sana kuipokea. Lakini pia kwa nature ya mwanamke ni kitu ambacho alikuwa anachemka mwilini, hakutaka kukaa nacho. Kwa ili kulipunguza hilo pia, saa nyingine tujifunze kuelewa pande zote, itatusaidia sana. Kahawa ya leo natamani kuona migogoro inapungua kwa kujifunza na kuona jinsi gani ambavyo sisi tutawafikiria wenzetu na wao watatufikiria sisi, na zaidi tutafuata kanuni gani za mawasiliano na mazungumzo ili kuweza kuyafanya mazungumzo yawe na amani na furaha, na hatimaye tusiwe na migogoro katika familia zetu. Karibu sana, tunywe kahawa, tujadiliane mawili matatu. Karibu sana.